Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Kwenye Maisha ya Afrika, wanawake wa Afrika wanaohusika kwenye sekta ya filamu wamekuwa na wakati wao kujiliwaza kwenye sherehe za kuwatunuku katika mji mkuu wa Burkina Faso, Yaounde. Sherehe hizo ambazo huitwa FESPACO hutoa nafasi ya kuwatambua wanawake wa sekta ya filamu barani Afrika. Agnes Penda kwenye makala haya yafuatayo ya Maisha Afrika.
Uandalizi wa FESPACO, ambayo ni tamasha kuu zaidi ya filamu barani Afrika, ndio walioandaa tamasha ya wanafilamu wanawake wa barani Afrika. Tamasha hiyo iliyopambwa na mbwembwe iliandaliwa nchini Burkina Faso na kuwaleta pamoja wanawake wanaohusika kwenye uundaji wa filamu kote barani. Hii ni tamasha nne aina hii kufanyika na madhumuni yake ni kusherehekea na kufanya maonyesho ya filamu zilizoundwa na wanawake wa Afrika. Ni tamasha inayofanyika mara mbili kwa mwaka nchini Burkina Faso, pia kudadisi na kukuza mchango wa wanawake katika sekta ya filamu, hasa zaidi waundaji filamu, waandishi wa miswada ya filamu, waelekezi, watunzi wa hadithi na wanamitambo ya filamu wanawake kutoka mataifa ya Afrika walionyesha filamu 37 kutoka nchi 20 barani Afrika. Wanawake wametakiwa kujiunga na fani ya uundaji filamu ili kuongeza idadi ya filamu zinazoundwa na wanawake, hasa ikizingatiwa kuwa kumekuwepo na filamu chache za wanawake katika maonyesho kama haya.
Vous savez que le travail de cinéma,
Uundaji filamu unahusu ushirikiano na kila mtu anayeleta mchango wake, na katika nchi zetu za Afrika waigizaji wa kike na kiume wanahitajika kufanya zaidi katika fani hii.
c'est un travail d'équipe et chacun apporte sa contribution, chacun apporte sa pierre. Et de nos pays, les comédiens et les comédiennes doivent
Hatuna shule nzuri za filamu, kwa hivyo shughuli kama hizi hutoa fursa kwa wanawake.
Et généralement, on n'a pas d'école de formation.
Zuhrana, aliye na tajriba kubwa ya miaka mingi kwenye filamu, alionyesha filamu yake Someone at the Door katika tamasha hiyo. Filamu hiyo ilionyesha masuala muhimu katika jamii ya Burkina Faso, hasa kuhusu pengo kati ya matajiri na maskini. Licha ya ugumu wa kuunda filamu kufuatia ukosefu wa hela kwa wanawake, Zuhrana ana matumaini kuwa wanawake wengi zaidi watapata fursa ya kuelezea maisha yao kupitia filamu.
Le souhait est que cette
Ombi langu ni kuwa FESPACO na tamasha kama hizi zinazokuza wanafilamu wa kike ziendelee. Ni matumaini yangu kuwa wanawake wengi zaidi watahusika, iwe ni waundaji filamu, mafundi wa mitambo, waigizaji na wote wanaofanikisha filamu.
du film.
J'ai remarqué que
Kila mmoja alifurahia. Tulikuwa na wakati mzuri sana. Tulipata fursa ya kutangamana na kuzungumza.
on a vraiment partagé nos expériences.
Awamu ya 25 itaandaliwa mwaka ujao. Agnes Penda, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, ni Agnes Penda hapo kwenye Maisha Afrika. Michezoni, bingwa wa Super Eagles awali na vilevile timu kadhaa za bara la Ulaya ikiwemo Arsenal na AC Milan, Nwankwo Kanu amekuwa nchini Kenya juma lililomalizika, ambapo amekutana baadhi ya vyuo vinavyofunza masuala ya soka. Kijana barubaru Abula Ahmed anasimulia shughuli alizokuwa nazo Nwankwo Kanu.
Aliyekuwa mshambuliaji wa Nigeria na Arsenal Nwankwo Kanu ameizuru nchi ya Kenya mwishoni mwa juma lililopita akiwa balozi wa kampuni fulani ili kuhamasisha umuhimu wa upeperushaji wa michuano ya kandanda na pia kutangamana na wanaoenzi mchezo huo.
Remember where you used to pass.
Katika ziara yake ya siku 4, Kanu alipata fursa ya kutoa mafunzo ya soka na nasaha kwa vijana chipukizi katika shule za kandanda jijini Nairobi.
View.
Vijana hao wa shule za Star, Syokimau, Riruta na Kisima walipokea mafunzo maalum ya mbinu ambazo kila mchezaji chipukizi anastahili kuwa nazo. Akiwa mchezaji ambaye alinyakua taji lake la kwanza akiwa na umri wa miaka 17 katika mashindano ya dunia ya chipukizi mnamo mwaka 1993 nchini Ujapani, Papilo kama anavyotambulika kwa lakabu yake, alisisitiza umuhimu wa kutilia maanani soka ya chipukizi akifahamu fika manufaa yake.
Look at what the Europeans are doing. Every club there have an academy, and every kid have to go through the academy and become a great player. And how do you get the future? You get the future by coming to these academies and then spot the talents. And Kenya football cannot be where you want it to be if you don't have academies here and there.
Vijana hao pia walipata nafasi ya kumtunuku mshindi huyo mara mbili wa taji la mchezaji bora barani Afrika.
The soccer academies.
There might be some children who have talent, but they don't have the motivation to keep them going. So it's really a good opportunity for our club.
Imenisaidia sana juu imenitoka future mbaya hivi, madrugs, juu hapa naishi hapa KJ, juu watu wanaanza uwizi, watu wengi wameuawa. Sasa ndio imenitoka future mbaya. Sasa nikaamua nichague hii future.
It feels good to be trained by Kanu.
Licha ya ukosefu wa vifaa muhimu akiinukia kama vile viatu vya kuchezea, Nwankwo Kanu amefanikiwa kuchezea vilabu vikubwa ulimwenguni, kwa mfano Ajax nchini Uholanzi, Inter Milan nchini Italia na vigogo wa Uingereza Arsenal. Kanu pia ameshinda mataji kadhaa likiwemo taji la klabu bingwa barani Ulaya na kombe la ligi kuu nchini Uingereza. Abula Ahmed, KTN News, makala ya Afrika Mashariki.
Naam, kwa taarifa hiyo ya michezo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Aprili 10. Waweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa kutoka meza ya Afrika Mashariki. Mimi ni Wellingtone Nyongesa. Hadi Jumapili ijayo, alamsiki.